Hello Tanzania, karibu sana na hii ni Thinkers TV. Lakini kama bado huja subscribe, hakikisha unafanya hivyo kwenye YouTube channel yetu. Maneno mekundu hapa nasomeka subscribe, ya kliki hayo kupata notification kila baada ya post. Mimi naitwa Ali Kashmiri na leo tuzungumzie matumizi sahihi ya barakoa ama face mask, maana maradhi ya corona COVID-19 yamekuja na mambo yake. Ingawa kwa wenzetu wa bara la Asia hii ni desturi ya kuvaa barakoa ama mask ni ya kawaida kabisa kwao katika maisha yao ya kila siku. Kwetu sisi huku haya maisha ni mageni kabisa na imekuwa ni changamoto kweli kweli. Sasa nataka nikuambie machache kuhusu matumizi sahihi ya barakoa kama inavyoshauriwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO. Watu wanatakiwa kuvaa barakoa wale walio karibu na wagonjwa wa maradhi ya corona COVID-19, ambao kutokana na uwepo wa vifaa vya upimaji pamoja na uhalisia pia wa maisha yetu ya kila siku ya kukutana na msongamano ya watu, mimi naona ni vyema tu kuivaa, maana ni ngumu kujua kama tumeambukizwa tayari au waliozunguka wameambukizwa ama la. Hilo ni muhimu ambalo inabidi uweze kulizingatia. Lakini sasa barakoa zinafanya kazi nzuri zaidi ya kumlinda mtu dhidi ya maradhi ya corona COVID-19 kama zinavyotumiwa pia sambamba na njia nyingine za kumlinda mtu dhidi ya kirusi cha corona. Yaani kuna wa mikono kwa maji safi yanayotiririka na sabuni au vitakasa mikono, utaalamu wanaita sanitizer. Kama mtu ana kikohozi ya mafua ni lazima avae barakoa ama mask ili awalinde wengine waliomzunguka. Kabla hajavaa barakoa, hakikisha mikono yako ni safi na salama. Hakikisha kabla hujavaa barakoa ama mask, uhakikishe mikono yako ni misafi na salama. Lakini pia cha kuzingatia zaidi, ukivaa barakoa hakikisha imefunika kabisa pua na kinywa bila kuacha nafasi yoyote ya kupitisha hewa pembezoni mwa pua pamoja na kinywa, yaani kati ya barakoa na uso. Epuka kabisa kugusagusa barakoa baada ya kuivaa. Kama unataka kuigusa, hakikisha unanawa mikono kwanza, then ndo unaigusa hiyo barakoa. Barakoa haitakiwi ilowe, hakikisha unaibadilisha kila baada ya saa 3 mpaka 4. Ikiloa na majimaji yatokanayo kwenye mfumo wa hewa au mate, inawezekana kuwa uwanja mzuri wa kutunza na kukuza viini vingine vya maradhi kama bakteria au fungus vinavyoweza kudhuru zaidi katika mwili wako. Lakini bado pia tunakupa njia nyingine. Ukitaka kuvua barakoa, itoe kutokea nyuma kwenye kamba zake, yaani usiguse mbele ya barakoa. Mwisho kabisa, matumizi ya barakoa ni muhimu sana kwa ulinzi wako na wale waliozunguka. Ingawa ni desturi mpya pia, lakini kama ilivyosema, tangu mlipuko huu wa corona COVID-19 ulipoanza, maisha ya mwanadamu hayatokaa yawe kama yalivyokuwa kabla ya mlipuko. Kila sehemu ya maisha yetu itabadilika tu. Hashtag jilinde tulinde. Naamini kabisa umepata kufahamu matumizi sahihi ya barakoa au mask, kwa sababu imekuwa ni changamoto ya kila Mtanzania sasa hivi, kila sehemu ambapo anakaa kuvaa barakoa ama mask. Lakini sasa wengi wao wanafanya matumizi hayo kuwa si vile ambavyo inatakikana. Kuna baadhi ya watu wanavaa barakoa kwenye kichogo, ilhali inatakikana ivaliwe kwenye kuziba pua na mdomo, kama ambavyo unaona kwenye platform yetu yapo ya Thinkers TV. Lakini pia kuna baadhi yao barakoa wanaivaa ama wanaitumia kwenye matumizi, hasa kwenye uvuaji wa barakoa ile ama mask, ama kwenye uvaaji, wakati wanataka kuvaa hawajisafishi mikono. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, kuna haja ya kufahamu matumizi sahihi ya barakoa. Na mimi nimepata kufahamu. Asante sana kwa Hussein Makupila kwa kuweza kuhakikisha leo hii anaandika hii notes fupi kuhusiana na matumizi sahihi ya barakoa. Nami naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time yako, endelea kukaa na Thinkers TV upate taarifa mbalimbali.